Shughuli iliyopoa shoga niliona nikabeba vijizawadi vyangu nikatunza, nikasema siwezi kutunza zawadi yangu kwenye shughuli iliyopoa kama hii.
Hey, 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 hey.
Niliichukua.
Piskali, mtoto mzuri, mrembo, beautiful girl.
Ah, mimi.
Eh, wewe ndio. Unajua nini wewe dada?
Sasa wewe unacheka cheka nini? Kinachochekesha kitu gani?
Ah, siongei na wewe. Yaani kusema kweli toka unatokea pale, moyo wangu umejikuta umefanya pa.
Mbona hatujauona?
Yesu! Umebutuka ndani kwa ndani. Na kwani lazima uone, yaani sitaki kumaliza maneno mengi. Mimi nimekupenda na nilivyokupendea kwako ni vitu hivi.
Nani?
Nimempenda huyu dada mwenye kipindi cha puani.
Si mimi. Kwani unioni hapa?
Wewe mbona unajichetua? Kakupendea nini? Unaona msikiliza, unaona msikiliza mwanaume kama huyu na wewe? Anakupendea nini huyu? Wewe kaka muongo wewe.
Uongo umeona jamani, wadada ambao hawana nyota ya kutongozwa wanakuwa na gubu. Mtu nimempenda mtu, yani hicho kipindi chako cha puani na hayo mabutu yako ukijumlisha na kijola pale, wewe dada umeniweza.
Nitake nini tena mie?
Jamani.
Wewe. Kumbe umenipenda eh?
Yaani umekuwa pambe hatari.
Yaani wewe kaka mbaya wewe. Alafu utachomwa moto vibaya mno mbinguni wewe. Hebu mwambie ukweli mdada watu, acha kumuongopea muongopea. Umekipendea kipindi, wewe kipindi kinakusaidia nini kwenye mapenzi wewe? Kama sio unafiki. Alafu nao cheka cheka unamchekea huyu.
Sikiliza sasa shoga yangu, sasa mimi kwani chizi? Kwani mimi mwenyewe sioni?
Ndio napotaka kukushangaa, atakujishusha hadhi, atakushusha brand ya familia.
Kwani
Wewe kana mwanaume kama huyu anakutongoza na unamsikiliza.
kupenda dhambi, kupenda dhambi. Wangapi wanapenda marais, wanapenda mawaziri, wanapenda na wanyama.
Ah, umempenda?
Sikupendi. Yaani na ufupi mimi nakupeleka wapi kwani?
Eh. Mtizame na misukuna yake kama ni mwa Sunday school.
Nakupeleka wapi?
Wewe umtake nani hapa wewe?
Yaani kusema kwa umenikataa unipendi kabisa.
Sikupendi na miatu yako kaka mambo imekaa kule mbele.
Tena kwa herufi kubwa. Hakupendi.
Kwani wewe dada nimeongea na huyu jamani, huyu ana kelele huyu. Eh, wewe mbona unakuwa na kelele sana hujatongozwa wewe?
Kama mkojo wa asubuhi.
Hata mkojo asubuhi una afadhali dada, sijakupenda. Yaani wewe huna nyota, uwe weupe wa bure. Nimempenda huyu dada huyu.
Sasa mbona unaanza kukuchamba tena? Wewe na wazimu nini?
Ndio ninachoshangaa.
Unanichambia udugu wangu tena.
Wewe unajua mimi na huyu tuko vipi?
Sikupendi. Sikupendi.
Kwa hiyo kakushawishi useme unipende.
Nimemshawishi yeye haoni kama wewe kituko. Yaani hapa tumesema na mstimu sijui si mstimu. Wewe ni sasa nikikufanisha na mti basi wewe nani mlonge.
Mlonge.
Comedy show, comedy show.
Eh, comedy show wapi umempa cheo la comedy gani?
Ndio. Nani kumbe?
Mtizame kiuno chake kilivyokuwa tafikiri S ya kwanza ya Snapchat nayo kama ni mwanaume huyu.
Si ya kwanza kwenye Snapchat, Snapchat yenyewe wewe muone.
Tena ndio kaka kanichanganya.
Mtakuja kujutia hayo maneno yenu.
Hai.
Kikwazi.
Yaani mtakuja kuyajutia, mtakuja kuomba na kuomboleza kwangu, mtasaga meno hayo.
Kwa kipi?
Vikaka vya siku hizi vina maneno ya kishujaa. Basi ukikuta jobless, hii kiugali wa kengele, chai ya kengele.
Ndio. Ndio.
Baba akifika nyumbani akifunga mlango halali ndani, analala kwenye banda la mbwa. Ndio mtoto kama hivi.
Wanagombana na watoto wenzao. Watoto nyumbani wanagombelea sufuria za uji nini ndio hao.
Na jando umepita eh?
Wewe mwache kuvimbisha vichwa. Mnajua mimi ni nani? Kumbe hamjajua mimi ni nani.
Nani?
Sawa. Sawa.
Na wewe nani?
Laiti mngekuwa mnajua mimi ni mtu mkubwa, msingejimaliza maliza sana.
Tuambie nani?
Ah, sasa ndio useme wewe nani?
Hamna shida, mimi nimeacha siamtaki kumjua mimi ni nani.
Haya na roho ya kike ukaka kasusa.
Ndio nikasusa.
Mimi na roho kike kweli nasusa. Mimi mtu mkubwa bwana. Mimi serikali inaniogopa.
Nani?
Hapa nilipo naenda kupewa kitengo kikubwa serikalini. Yaani hapa kwanza mimi kesho kutwa tunaenda kuwa mbunge wa viti maalum.
Sema nani? Toba.
Yesu! Ndio. Ukiacha kuwa mbunge wa viti maalum, siku sio nyingi nitakuwa waziri mkuu ama naibu spika ama naenda kuwa waziri wa mambo ya nje na mambo ya ndani, waziri wa ufisadi, mimi huyo.
We.
Au chiki shushu cha serikali sasa ninakupandisha cheo.
Una
Usalama hiki.
Kwa hiyo unanikubali unanikataa?
subiri shogangu, watu ambao wanakuwa na elimu, wanakuwa wanavaga timtim.
Ndio.
Ovyo ovyo eh.
Kwa hiyo unanikubali unanikataa? Sasa swali ni moja tu, unanikubali unanikataa?
Atakukubali, hana hata shida. Yaani mimi
Sijakuuliza wewe kelele, unanikubali unanikataa?
Namkubali kwa mbali lakini pia namkataa kwa mbali.
Au niondoke?
Sijui anachukua.
Au niondoke?
Tulia kwanza tuambie.
mbunge.
Niondoke?
Mbunge usiondoke, waziri wa elimu na waziri mkuu.
Sasa mnajua kazi yangu ni nini?
Ndio.
Ehe.
Mimi hapa nasubiria ndege idondoke, ndio maana nimetulia hapa, nimepoa.
Allah!
Yaani mimi ni Majaliwa season 2, nasubiria ndege idondoke nikaokoe watu. Sasa hivi dili ni kuokoa watu.
Yesu!
Kwa hiyo nikishaokoa watu naweza nikapewa cheo chochote serikali, ndio maana nikakutongoza. Dada, nipe namba yako.
Ipi?
Una wazimu.
Nilikwambia humu hamna mwanaume.
Hata mwenyewe.
Kumbe kaka anatega mingo asubiria ndege inakuja, hiyo ndege inakuja kuanguka hapa. Kuna uwanja gani wa kuangusha ndege hapa? Ndege inacha kuanguka kwenye mabahari huko, kwenye maziwa makubwa makubwa, sijui ziwa Nyasa, sijui Victoria, ndio zinakuangukia huko. Wewe hapa unasubiri ndege gani? Ama unga wa bibi yako? Usikute mwanga huyu.
Kwanza nataka nimwambie kwamba mabaharia wenzio sasa hivi wako bichi. Muda wote wamekesha bichi.
Mimi baharia wa nchi kavu. Ndio maana nasubiria ndege nchi kavu.
Yesu!
Ndani ya familia amani imepotea. Mke haelewi tena, anajiuliza ni namna gani anaweza kumridhisha mke wake. Tunamwambia jibu ni T-Power Powder ni dawa asili ya kurudisha heshima ndani ya ndoa. Kwa mwanaume unayewahi, huwezi kurudia tendo, hiyo ndio dawa yake. Wahi sasa, ujionee na wewe, ni bei nafuu sana. Furahia huduma yetu, ni T-Power Powder, piga mwingi kwa raha zako.